Mtu anaokuwa na vitu ni tofauti na vita ya kukombanisha maono, kwa sababu maono yako kiroho na maono inapovua mwili, vita inakuwa double.
A battle of somebody that's got things is different battle of quarreling with your vision. Because your vision is in spirit, but when vision becomes reality, battle becomes double.
Kwa hiyo wanakombanisha ili uache kile unacho na wavunje maono yako.
They contest for you to leave what you have and to break your vision.
Kwa hiyo unaona bidii yote uliweka, kujitolea kote ulijitolea, unabaki nothing.
You see all the focus you used to, all the sacrifice you used to, you remain nothing. You remain nothing. Unabaki bure.
Unaweza kuwa ulisaidia watu,
Maybe you helped people,
lakini wakaanza kukutusi, ukasimamisha safari ya kusaidia watu ili ugeuke uongee na watu walikuwa empty.
but they started abusing you. You stopped the journey of helping people for you to turn and answer them.
Leo umekuwa empty kama wao.
Today you are empty like them.
Nipe amen.
Say amen.
Ulikuwa chombo, ulikuwa na moyo mzuri, kwa sababu anaoshika neno anaweka kwa moyo, anaotafakari neno anaweka kwa moyo, na ulikuwa na upendo kabisa na watu, lakini walipopata nafasi ya kuingia katika maisha yako, ukaacha safari yako kulingana vile Mungu alikubariki ili usaidie watu, lakini ukageuka ili kuangalia machungu watu wamekufanya, ukaacha safari ya kusaidia watu.
Use the vessel you have. You had a good heart. Whoever take hold of the word, places in the who meditate the word puts in their heart. And you had love with people. But when they got a chance to enter in your life, you left your journey according to the way God blessed you to help people. But you looked back to look the bitterness for what they did to do. And you stopped the journey of helping other people.
Amen.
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 Pigia Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Chapia Yesu makofi mazuri.
Clap to the Lord.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap to the Lord. Give a mighty clap to the Lord.
Vita vya kwanza tunapozungumzia kuhusu vita vya kwanza ni kulingana Mungu kani unayoabudu.
When we talk about the first battle, the first battle is according which God whom we worship.
Kwa hiyo usipokuwa na Mungu aliyoumba kila kitu, ni ngumu sana maono yako yatimilike.
When you don't have God who created everything, it's so hard your vision to be accomplished.
Kuna miungu miwili, kuna Mungu wa dunia na Mungu aliyoumba kila kitu.
There are two idols, God of the earth and God who created the universe.
Ule wa dunia alitupwa hapa duniani, lengo lake avute wingi, apoteze wingi, auwe wingi.
God of this earth was thrown on earth. The main reason to attract many to him, to mislead many, to kill many.
Maono yako ilikufa,
Your vision died.
imani yako ilikufa, wokovu yako ilikufa.
Your faith died. Your salvation died.
Amen.
Amen.
Lakini ukishika Mungu, maono yako yatatimilika.
When you take hold of God, your vision will be restored back to life.
Ambia jirani wako, kuanzia leo ninashika Yesu kwa maisha yangu, ninamwamini Yesu.
Tell your neighbor, from today, I'm taking hold of Jesus in my life. I believe Jesus.
Mapito yote ninapitia, ninamwamini Yesu.
Every challenge that I'm facing, I believe Jesus.
Number 2
Point number 2, battle number 2, which I'll be speaking on it more, more and more.
ambayo nitaongelea sana, inatakiwa utafute partner
You are supposed to look for a partner, a good partner that is.
mzuri. Kuna partner wa dunia na kuna partner anaotoka kwa Mungu.
There is a partner of the earth and a partner who comes from God. Amen.
Oh, kwa nini amseme amen?
Why don't you say amen?
Ninaongea hata msiseme amen, ninaongea.
I'm speaking. Either you say or don't you say, I must speak it out.
Amen. Kuna wapatner mbili.
There are two types of partners.
Kuna partner anaotoka kwa miungu ya dunia hii.
Partner who comes, the idols of this world.
Mungu wa dunia hii anaweka tamaa.
The God of this world, he places last.
Kwa hiyo ninaongelea kuhusu ndoa, ninaongelea kuhusu kazi.
I'm speaking about marriage. I'm speaking about assignment.
Amen.
Amen.
Kwa ajili kufika kufaulu katika maisha hii, kulingana na mke ambaye utaoa na mume ambaye utaoleka naye,
In order to reach to success through our lives, according to a woman that you'll marry and a man that you'll be married to,
ama rafiki unaokutana naye,
or a friend whom you are meeting with,
kwa sababu maisha yetu ni connection.
because our life is full of connection.
Hawezi kufaulu bila connection.
You cannot succeed without a connection.
Katika ndoa ndiko kuna malango makuu, ni ya Mungu ni ya shetani, yanafanya kazi.
Through marriage, there are many doors, main doors that is, from God, either from the devil, is working in us.
Ukioa mwanamke ambaye si mapenzi ya Mungu, njo mlango ya kwanza ya kukupiga vita.
When you marry a woman who is not of God's will, that is the main door, the first door to battle with you.
Ndio mlango ya kwanza ya laana ya kwenu ingia, njo mlango ya kwanza wachawi wa kwenu waingia, njo mlango ya kwanza wachawi wa kwao waingia, njo mlango ya kwanza wachawi wanaotawala area hii uingie.
Is the first door. Curses of your family to enter. Is the first door. Wizards of your family to enter. Is the main door. Wizard from their family to enter. The first door. Wizard who are dominating this earth to enter.
Manake unakuwa open, unakuwa utupu,
It means that you are open. You are naked.
kwa sababu ni mtu ambaye mnayoaminia.
Because it's somebody whom that you trust.
Ndio baraka ya kwanza.
It's the first blessing.
Wanaotafuta kuoa na kuoleka,
Who want to be married and to get married.
wanawake, watoto, vijana wanaotafuta kuona kuoleka, usitafute nisia ya mwili wako.
Women, children and youths who want to marry and be married, don't look upon your lust because of the lust.
Mwili wako ndio utaumia. Leo kuna watu wanaumia kwa sababu walifanya chaguzi ya mwili.
There are people who are undergoing pain because they made a decision according to their body.
Uchaguzi unaotoka kwa Mungu, Mungu peke yake ndio atakaa kati ya hiyo ndoa.
The choice from God, God alone is the one that will be a mediator, who will intervene in.
Kwa hiyo niliwaambia kwamba kuna watu wanaishi katika ndoa.
I told you, there are people who are living in marriage.
Tunapoangalia ulimwengu wa roho, haujaoleka, umezaa, wamekuzalisha, lakini ulimwengu wa roho Mungu anakujua kwamba we bado,
When you look upon the spiritual realm, you are not married yet. You have children. You have children. But in a spiritual realm, God knows you that still
kwa sababu si kusudi lake, ni kumaanisha ni tamaa ya mwili.
is not the purpose of God. It means the desire of the heart.
Utakuwa unaumia mwili hadi kufa kwako, hautaishi na amani kwa sababu ni tamaa ya mwili.
You'll be suffering to your end. You never experience peace because the lust of your body.
Halo, pigia Yesu makofi.
Hello? Clap to the Lord.
Ndoa inayotoka kwa Mungu, ni mume ni mke, kwa mapenzi ya Mungu, mtakuwa lengo moja, nia moja, maono moja, mipango moja, hamwezi kupingana.
A marriage that comes from the Lord, is it a man or a woman? In the will of God, you will have one vision, one mind, one vision, one plan. You cannot oppose your partner, no.
Never. Mweze kupingana kivipi?
You cannot oppose him or her because God has given unto you.
Kwa sababu ni Mungu ndio amekupa. Mungu anasema anaopata mke amepata kitu chema, amepata kibali.
God says, whoever finds a woman has found out something good, has found favor before the Lord.
Kwa hiyo kibali ni kumaanisha mafanikio.
Now favor means prosperity. Amen.
Hapo ndipo kanisa haipenyi.
There, that's when the church never likes the world.
Dunia hatutawala, dunia imetutawala, lakini Mungu amesema tukitii neno lake sisi tunatawala.
We don't dominate. The world has dominated over the church. But God has said, when you obey his word, will dominate over the world.
Kwa nini ndoa imekutawala?
Amen. Why is marriage dominating over you?
Kwa nini machungu imekutawala?
Why is bitterness dominating over you?
Lakini siku ya leo ninakupa strategy ya kutambua kazi ya shetani.
But today, I'm giving you a new strategy to recognize the works of the devil.
Lengo kuu anatafuta wache mlango ili aingie haribu kile unacho.
The main reason is looking for you to leave a door open, for him to enter and destroy what you have.
Halo?
Hello.
Halo?
Hello.
Ukifanya kosa, ukioa mke kwa sababu ya mwili, mwili wako utaumia hadi kufa kwako, kwa sababu ni mwili.
When you make a mistake, when you marry a woman, because of the body lust, your body will undergo pain to your death because it's your body.
Lakini ijapo ni Mungu ndiye amekupa maono moja, mipango moja, na mtafaulu.
But if it's God who has planned and accepted one vision, one plan, and you'll succeed. Amen.
Nipepe kwa jina la Yesu.
Wave at me in the name of Jesus.
Ambia jirani wako, sitapuuza Yesu na sitapuuza kuchagua ndoa.
Tell your neighbor, I'll never ignore Jesus. I'll never ignore to choose a good marriage.
Kama uko hapa ulipewa mimba,
If you're here, you are pregnanted,
acha kujipa majina ya kwamba mimi niko single mother, niliachwa, mimi ni divorce.
don't give yourself names. I'm single mother, I'm divorcee.
Nani amekuita divorce?
Who called you divorcee?
Ulipakisha mimba na umechukuliwa, umekakataa, kwa sababu ndoa ina vita vyake.
You are pregnanted and you are taken. Reject. Because marriage has got its battle.
Mwanamke ambaye hajaoleka ana vita vyake.
A woman who's not married has got her own battle.
Sasa wewe unasema kwamba mimi ndoa ya kwanza aliniacha, ya pili wewe ulioleka.
You say me, I was left in second attempt. Who married you?
Kwa maana vita inakuwa double.
That's why battle is double.
Mungu akuingize ujue ya kwamba hiyo ilikuwa ya mwili, lakini sasa hivi ninashika neno la Mungu, ninatembea kwa neno, ninatii neno.
God to make you to know that that was according to the lust of your body. For now, you are taking hold of God's word. I'm walking through the word. I'm obeying the word.
Mungu ananipa, Mungu ananipa, Mungu ananipa.
God is giving to me. God is giving to me. God is giving to me.
Ile chaguzi yangu ya kwanza ilikuwa tamaa ya mwili, ilikuwa tamaa ya mwili, ilikuwa tamaa ya mwili.
My first choice was according to the lust of my flesh. It was according to the lust of my flesh. It was according to the lust of flesh.
Ilikuwa ni mipango yako, haiko kwa mipango yako.
It was upon your plan.
Acha nikuambie, nikitaka kupata jibu ninamuita Hagar.
Let me tell you. If you want to receive an answer, I call Hagar.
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 Unamjua? Anaitwa nani?
Hagar.
Hagar. Ule Sara alipea Ibrahim. Hagar. Amen.
Amen.
Ninamuita ninaona anashuka.
I call her. I'm seeing her coming.
Ninapomuuliza Agai, nikamuuliza unahesabikwa miongoni mwa mke wa Ibrahimu?
When I ask her, are you counted as a woman of a woman to Abraham?
Agai anasema pa, ilikuwa na accident,
He says no. It was by accident.
lakini alizalishwa na mtoto anaitwa mwana wa Ibrahimu, lakini Agai hakuitwa mke wa Ibrahimu.
But he had a child with Abraham. And the child is called a son of Abraham. But the woman was never called a wife of Abraham.
Viwango vya wake walioleka Sara na Sete
The level of women who are married, Sarah and Seth.
na Ketula.
Ketra.
Sara na Ketula
Sarah and Ketra.
ndio wanaitwa wake wa Ibrahimu.
There are people, there are ladies who are called women of Abraham.
Hagai hakuitwa, lakini alizaa.
Hagar was never mentioned, but he had a child with him.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Kuna watu leo maisha yako vile Mungu alikupangia si vile unavyoishi.
There are people today, life, the way God had planned for you, not the way you are living, the business you are doing, not the way God planned for you.
Business unayofanya si vile Mungu alikupangia. Kwa sababu gani?
Why?
Kuna mlango waliingia.
There is a door that they entered. When you believe today, when you serve upon his name, he give you he will put you astray.
Ukiamini leo, ukitumikia jina la Mungu, Mungu atakuweka kwa laini yako. Haijalishi au kusoma, haijalishi nini, utatafutwa mahali wiko.
It doesn't matter you are learned. It doesn't matter anything. They look for you wherever you are.
Haijalishi vile ulizaliwa, haijalishi laana ya kwenu, haijalishi madhabahu ya kwenu, lakini huyu Mungu atabadilisha jina lako.
It doesn't matter the way you are born. It doesn't matter the curses of your family. It doesn't matter the altar. But this God will change your name.
Ukishika neno lake, ukitumia neno lake, ukikuwa mtiifu kwa neno, utatembea pamoja na Mungu.
When you take hold of his word, when you apply his word, when you are obedient to the word, you walk together with him.
Mali watu hawakanyaga, wewe utakanyaga.
Where people don't step, you step.
Milango iliyofunga wewe utafungua.
The door that was closed, you will open it.
Mafanikio yatakuwa double double.
The prosperity will be double. Oh yes.
Jeremiah 28 11 12.
Jeremiah 29, verse 11 to verse 12.
Enda kwa haraka.
Naye Anania akanena mbele ya watu wote akisema, Bwana asema hivi, hivyo ndivyo nitakavyoivunja nira ya Nebukadreza mfalme wa Babeli.
Unasoma kitabu gani?
Yeremia 28.
Si unipe kitabu.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi,
Maana huyu ndio Mungu, ha? Ni kumaanisha Mungu ana mawazo yake, adui yetu ana mawazo yake. Ndio vita tunayo, ndio mahangaiko tunayo, ndio vilio tunayo.
These are the battle you undergoing, the suffering you undergoing. There's the cry we have.
Ndio kwa maana tuko hapa.
That's why we are here.
Mapenzi ambaye si ya Mungu, mipango ambaye si ya Mungu.
The will of, not in the will of God, not in the plans of God.
Acha nikwambie, anaweza kukuconnect na kimutu kikuachia magonjwa.
Let me tell you, he can connect you with somebody to live with, to make you to be sick.
Kile kinachohangaika, kinachoteseka ni mwili,
Whatever is suffering is your body.
kwa sababu ulikuwa na tamaa ya mwili.
Because you had the lust of flesh.
Mwili ndio inaumia sasa hivi.
The body is the one that is undergoing pain.
Lakini ukibeba hiyo neno, ukiweka ndani ya roho, unaingia viwango vya roho.
But when you carry the word of God, when you place it in your heart, you enter the spiritual world.
Kilichoweka kwa mwili, Mungu anakibadilisha, anaweka uhai, anaweka uhai, anaweka uhai.
Whatever was placed in your body, God changes it. He places life. He places life. He places life. Amen.
asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Aha. Yes.
Nanyi mtaniita,
Nani mtaniita?
And you'll call upon me.
mtakwenda na kuniomba,
Maombi kani unaomba ya Agano la Kale?
Which prayer do you pray? Of the Old Testament?
nami
Ya wewe ulituumba, sisi tutakuwa vichwa, hatutakuwa mikia.
You created us to be a head, we never be tails.
Siku kani utakuwa kichwa na wewe uko mkia?
Which day will you be the head? And you are still the tail.
Hatuko.
We are not.
Si tumepewa mamlaka.
We have been given authority.
Si tumepewa mamlaka.
We are given authority.
Tumepewa mamlaka.
We have been given authority.
Tumepewa mamlaka.
Authority.
Tumepewa mamlaka.
We are given authority.
Tunakataa ila ya ibilisi.
We reject the plans of the devil.
Tunakataa mipango ya ibilisi.
We reject the plans of the devil. Amen.
Tunampinga.
We oppose him.
Acha nikuambie, usipopinga kazi ya shetani, usipopinga kazi ya shetani, atazidi kukulemea.
Let me tell you, when you don't oppose the works of the devil, when you don't oppose the works of the devil, he will continue to overcome you.
Endelea niongee hiyo kitu.
mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
Aha. Sikiliza.
Listen.
Siri kubwa ya kuweza vita vya shetani, umtambue.
The biggest secret to be able the battle from the devil is to recognize.
Hello?
Hello?
Ambia jirani wako nimtambue.
Tell your neighbor, it's better you know the devil.
Nimtambue.
To know the devil. When you don't know the devil, you'll battle with people.
Usipomtambua utapigana na watu. Utapigana na watu.
You'll contend with people.
Chunguza sasa katika familia yenu.
Examine now through a family.
Ni vita gani iko?
Which battle is controlled?
Nani aliyofungua mlango?
Who opened the door?
Ni mlango gani waliofungua?
Which door was opened?
Ni nani aliyofungua?
Who opened it?
Ndio siri kubwa ya sisi wa Kristo.
That is the bigger secret. For we Christians, we don't wrestle.
Hatupigane vita tu. Kwa sababu huyu anaongea sana, huyu anaongea sana, huyu ndio ananiroga, huyu ndio anafanya hivi.
Because this, he speaks a lot. This one speaks a lot. This one is the one who is witching me. Is the one doing this.
Acha nikwambie, anokuroga anaweza kuwa mume wako, anaweza kuwa mke wako, anaweza kuwa mtoto, anaweza kuwa rafiki, si mama mkwe.
Let me tell you, whoever witches you can be your husband, can be your wife, can be your child, can be your friend, not your mother-in-law.
Nipe me.
Say amen.
Kwa sababu haujajua ni nini unacho, ni nani wanaotuma nyuma yako,
Because you don't know what you have, who is sent behind you,
ni kazi gani wamempa.
which work has been given to her.
Kwa hiyo unapokuwa na ndoa, ukiona mume anao support maono yako, kazi yako, huduma yako, Mungu amekupa.
When you have a marriage, when you see a husband supporting you, your vision, your work, your ministry, God has given to you.
Ukiona ule anaokupinga afurahie na kile unachofanya.
When you see the one who opposes you is not happy with what you do, why are you hurting yourself?
Kwa nini unajiumiza? Kwa nini unachukua muda mwingi kugeuka hadi upate jibu kwake?
Why are you taking time to look back until to get an answer from the no?
Hapana, we mpe mgongo.
You set your back, continue to move forward.
Wewe songa mbele. Mpe mgongo, songa mbele.
Set your back, continue to move forward.
Mpe mgongo, songa mbele. Mpe mgongo, songa mbele.
Continue to move forward. Move forward.
Atakuacha.
They leave you.
Hey, ninamwita Musa.
Yes. I call Moses.
Ninapoona Musa baada ya kutoa wana Israeli, ninamuuliza Musa, kwa nini hao wana Israeli walikuweka kelele au kuacha hii kitu?
When I see Moses, after removing the children of Israel, I ask Moses, why? The children of Israel, they quarrel with you. You forsaken this assignment.
Musa anasema nini?
Moses said, no.
Hapana, nilipopata kelele wao hawakujua kile ninacho, hawakujua kazi Mungu alinipa, hawakujua mamlaka nilinayo, lakini nilimuita Mungu na Mungu akasema nyamaza.
When they quarrel with me, they never knew what I had. They never knew the assignment God gave me. They never knew authority I had. But I called upon the Lord, and God said, be quiet.
Kuna vita vingine si vya kupingana, kwa sababu ule anayekupinga amuko naye namna moja, kile wewe unacho yeye haiko nacho, ana wivu, ndio kwa maana anakuongelea, ndio kwa maana anakusengenya, ndio kwa maana anachuki, ndio kwa maana anakupiga mawe.
There are other battles not to contend. Because the one is watching, you are not of one level. What you have, he doesn't have. He's yes. That's why he's speaking it about. That's why he's slandering you. That's why he hates you. That's why he's throwing a stone at you.
Kutoka 14:14, hiyo vita inamalizika.
The battle ends.
Nyamazeni, nyamaza.
Be quiet. Be still. Be quiet and be still.
Amen.
Amen.
Nyamaza.
Be quiet.
Musa akawaambia mnyamaze.
Moses told them, be quiet.
Ukinyamaza wadui hawatajua kile umepanga.
When you're quiet, the enemies will never know what you're planning.
Watu wengi tunataka kuongea ili kujibembekeza, ili kupata jibu.
Many people, we want to speak so as to get an answer.
Wakati unazidi kuongea, job inazidi kuharibika.
When you continue to speak out, it becomes to be worse.
Wewe hawakupendi, yeye hakupendi, amuko nayo roho moja, ni chombo cha shetani, haezi kukuelewa hata ukijibembekezaje.
They don't love you. He doesn't love you. You are not of one spirit. He's the vessel of the devil. He cannot understand you. Even if you keep on, you be quiet.
We nyamaza, songa mbele.
Move forward.
Wewe nyamaza, songa mbele.
Be quiet and move forward.
Wasipookoka, wasipobadilika, wataanguka peke yao, watakufa peke yao.
When they are not saved, they don't change. They fall by themselves. They die by themselves.
Acha nitabirie mtu mmoja, yeyote anaokufuata kwa ndoa yako, kwa kazi yako, kwa watoto wako, aanguke.
Let me prophesy to one person. Anyone is following you in your marriage, in your job, in your children, fall. Amen.
Wamisri wale mnayoona hamtawaona tena, lakini ninawaambia nyamazeni, usiongee.
The Egyptian whom you are seeing today, you'll see them no more. But I tell you, be quiet. Don't speak.
Acha waongelee vibaya kuhusu pasta yako, usiongee.
Let them speak ill about you concerning your pastor. Don't answer them.
Acha wamdharau, acha wamtusi, usiongee.
Let them despise. Let them abuse you.
Kwa sababu gani?
Don't speak out. Why?
Ana kitu extraordinary.
That's something extraordinary.
Kama wewe unajua, songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele.
If you know, move forward, move forward, move forward, move forward, move forward, forward, move forward. Amen.
Wataongoja sana, watachoka, lakini kuvuka mto tutavuka.
They'll keep on waiting until they are tired. But we must cross the bridge. Amen.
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 Ya pili, ambayo unaweza kutambua, inatakiwa uwatambue.
Secondly, which you can recognize, you are supposed to know them.
Na acha nikwambie, ukitambue wachawi,
Let me tell you, when you recognize the sorcerers, don't be quiet to speak.
usinyamaze kuongea. Mchawi anapungukiwa wakati anajulikana, kunaisha.
A wizard is deteriorated when he comes to know that is known. That will be the end.
Siri kubwa.
That is the only secret.
Amen.
Amen.
Akijulikana kunaisha nguvu zake,
When he knows that is known, his power will end from there.
kunaisha. Anajua kwamba wananijua.
He knows that they know me.
Nikupa mfano.
Can I give you an example?
Ninaweka pesa kwa nyumba, ofisi hapo, Selina anaingia anaiba, Selina anaingia anaiba.
I'm saving money in my house, in the office. Selling enters and steal the money. He enters and steals the money.
Ninauliza hii pesa nani anachukuaka?
I ask, who took the money?
Lakini siku nitamuona Selina amechukua, nikimwambia wewe ndio uliingia, wewe ndio umebeba.
But the day I see her taking, when I tell you that you are the one who entered, you are the one who has carried it.
Kweli Selina akiona pesa nyingine ataiba?
Can she steal anymore?
Amen.
Amen.
Kweli unawajua?
Do you know them?
Ha, siri kubwa ndio hiyo. Na wao pia wana nyota inayoangaa.
That's the only secret. They have a star that is shining.
Haya. Amen.
Amen.
Ninakupa vitu vitatu ambavyo hao watu wanafanya katika maisha yetu.
I'm giving you three things which these people, they are working in our lives.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Ninakupa vitu vitatu.
I'm giving you three things.
Na kabla kukupa hivi vitu vitatu, msomi atusomee kitabu ya Efeso 6:12.
Before giving you three things. Ephesians 6:12.
Tupatie Efeso 6:12.
Ephesians chapter 6 verse 12.
Waefeso 6 mstari ndogo wa 12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama.
Mnasikia? Unaota zaidi, unapoota unaona dudu, unaniona usiku.
You dream, you see yourself in the night.
Ninakuwa na panga.
Somebody's carrying a sword.
Nimeona pastor ananifuata na panga.
I've seen pastor. He's following me with a sword.
Si pastor.
Not pastor.
Amen.
Amen.
Si pastor.
Amen.
Not your pastor.
Ukibeba pastor unapigana vita ya mwili na damu.
When you say a pastor, you are fighting carnally.
Huso antincho ananiloga, anaongeaka nyinyi hamtaoleka, nyinyi hamtafola.
He says, she's not the one.
Si yule, kuna yule aliyochukua neno.
There's the one who takes the word.
Hiyo maneno ambaye anti ameongea kwa kufurahisha, kwa kukuogopesha, anaitumia ulimwengu wa roho ili akutawale.
Those words which the auntie has been speaking, just to please you, just to make you to be afraid. He applies in a spiritual realm so as to dominate over you.
Baada unaanza kuyapitia. Sasa unaponda muda wako kwa anti.
Then soon you are wasting your time.
Lakini wanaokulamba, wanaokukula wako karibu na wewe.
Those who are eating you up, they are near you.
Ninakuhubiri leo.
I'm preaching to you.
Amen.
Amen.
Kabisa leo nitakwambia milango ambayo umeshafungua na
I'll tell you the doors which you have opened
Amen.
wameshaingia. Ndio
Amen.
that have entered.
kwa maana umejipata hivyo.
That's where you find yourself.
Na Mungu anakuhitaji.
And God is in need of you. When you hear the word today, when you apply the word, and when you're obedient, you will dominate again.
Ukisikia hiyo neno leo, ukiitumia kwa bidii na ukikuwa mtiifu, utatawala tena. Utatawala tena.
You will dominate again.
Amen.
Endelea.
Bali ni juu ya falme na mamlaka.
Rudi.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka.
Aha. Sikiliza.
Listen.
Inakuwa juu ya ufalme
Upon the principalities
na mamlaka.
and authority.
Aha.
Juu ya wakuu wa giza hili,
Juu ya wakuu wa giza.
Against the rulers of darkness.
Si kwa wanadamu, achana na watu.
Not leave people alone.
Hawa watu wa giza wako. Hata kanisa hii kuna watu wa giza wana mioyo chafu.
The rulers of darkness are here. They have got bad hearts.
Hapa ninahubiri wako ambayo wanapeana uchawi wako, mioyo chafu kuharibu maisha ya watu.
I'm preaching they are here. Those who are giving out witchcraft to destroy people's heart, people's life.
Kwa vikundi vya waimbaji, kwa vikundi waombezi, kwa vikundi, kwa wahubiri wako.
In the groups of intercessors and preachers, they are there.
Wako wanajifanya direct.
They pretend.
Lengo lao si kusapoti maono, kusimamisha maono, kuvunja maono.
Their main reason not to support the vision, to stop the vision, to break the vision.
Wewe ulikuwa unaomba, ulikuwa unafunga, nani alikuzuia?
You used to pray and fast. Who stopped you from fasting and praying?
Sasa baada ya kukuzuia, angalia kile kimeingia,
After hindering you, look upon what has entered.
angalia kile kimekufuata.
Look upon what has following you.
juu ya majeshi ya wapepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Ulimwengu wa dunia ni ulimwengu wa dunia. Haya mapepo yanatembea ulimwengu wa roho.
The spirit in the host of the wicked.
Ni kumaanisha kwamba adui yetu anapoingia kwa maisha yako, anataka mwili,
It means when our enemy enters, he Attacks the body.
Ukichoka direct anapata moyo wako.
When you are tired, he will get your heart.
Anapopata moyo anataka ukue kama
When he gets your heart, he wants you to be like.
ya. Ukiona mtu anakuja kwako katika maisha yako, lengo lake anataka mfanane, jua kwamba ni chombo.
When you see somebody comes to you through your life, the main reason he wants you to resemble, know that is a vessel.
Hatuwezi kufanana hata kidogo.
We cannot resemble.
Hatuwezi.
We can't.
Hatuwezi.
We can't.
Hata kama tumetoka tumbo moja, kila mtu anachukua njia yake.
Even if you are coming from one mother or one womb, everybody takes his direction.
Amen.
Ukiona mtu anakutafuta mkuwe namna moja,
When you see somebody is looking for you, for you to be one, to be in one way, is an
ni adui.
Amen.
enemy.
Kwa nini anakufananisha?
He compares you.
Usijaribu kunifananisha.
Don't try to compare me with somebody else.
Usikubali ufananishwe.
Don't accept to be compared to.
Wewe uko special, inatakiwa ukuwe model, ukuwe mfano ya watu wengine, kwa sababu Mungu atakufanya kama.
You are special. You are supposed to be a role model, to be an example of other people to follow. Because God will make you to be like.
Amen.
Amen.
Oh, mapepo inatusumbua ya ulimwengu wa roho.
The spirit, the spiritual realm, when they have entered here, we cannot experience love.
Yakisha ingie mahali hapa, hatuwezi kuwa na upendo, hatuwezi kuwa na utiifu, hatuwezi kukubaliana.
We cannot be obedient. We cannot be in agreement.
Imeshaingia kwa familia mingi.
It has entered in many families.
Familia haina umoja, familia haina upendo,
Many families not united. Families not in love.
kwa sababu mlango uko wazi.
Because the door is open.
Uliza jirani wako, ulikutana na nani?
Ask your neighbor, whom did you meet with?
Sema kwa jina la Yesu.
Say in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Sema tena kwa jina la Yesu.
Say in the name of
Kwa jina la Yesu.
Yoyote walitumia kwa maisha yangu ili aniharibu, ili anipoteze, kuanzia leo anguke by fire, by fire, by fire.
Jesus. Whatever you will use in my life, destroy me, mislead me. From today, fall by fire, by fire, kwa moto.
By fire.
Vitu vitatu ambavyo wanavyotumia.
Three things which they use.
Ya kwanza, unapofungua mlango wanakucontrol.
First thing, when you open a door, they control you. Wanakutawala.
Manake
It means
wakati uko kwa chumba chako unazungumza 1 2 3, wao wako pale ulimwengu wa roho, wanakuambia pana, usiende saa 6, usiende saa 6.
when you're in your house, you are speaking about 1, 2, 3. They are there in a spiritual realm. They tell you, no, don't go at this time. Don't go at midday.
Hata ukienda saa 9 watakukubali tu.
Even if you go at 3, they'll accept you, no problem.
Kunaisha.
That's the end.
Ulipofika saa 7 wanakuambia mtu wa mwisho njoo huyu tumemaliza sasa hivi.
When you reach at they tell you the last person is the one that you have ending now.
Na wewe ingefika, kwa sababu wanakucontrol.
If you could have reached, because they are controlling you.
Mali ya kufaulu, wewe unafika wa mwisho.
Where to their success? You reach to be late.
Usikubali ukontroliwa na roho.
Don't accept to be controlled with the spirit.
Kama wanakucontrol, hata hivi ninahubiri, hautashika kitu.
If they are controlling you and they are preaching, you never take hold of anything.
Na uko kanisani.
And you are in church now.
Na uko kanisani.
You are in church.
Number 2, wanakumanipulate.
Number 2, they manipulate you.
Unaona? Wewe unakuwa chombo ya kutumiwa.
They use you.
Wanakutumia.
They use you.
Wakisha kukuvua, kile unacho usema kwa ajili ya kuvunja ndicho kinafanyika, kwa sababu wamesha kuchukua, unakuwa kwa kambi yao.
When they have weighed you, whatever you say in order to break, that's what will happen. Because they have taken you.
Ukiingia kwa ndoa ya watu unaharibu kabisa.
You operate in their camp. When you enter in people's marriage, you destroy.
Ukiingia kwa huduma ya watu unaharibu kabisa.
When you enter in their ministry, you destroy.
Ukiingia kwa kazi ya watu unaharibu kabisa.
When you enter in their job, you destroy.
We kazi yako ni mshene.
Your work is just to slander.
Ndio hawa watu mkikuwa nao kanisani, anataka jua kabila yako.
These are the people, when you're them in the church, you want to know your tribe.
Huyu ni Mluya.
This one is a Luhya.
Mluya wa wapi?
A Luhya from where?
Na huyu Mluya wa hapa tu.
Is a Luhya from somewhere here.
Hapa matunda.
Here Matunda.
Hapa matunda. Hapana, mimi ule ni Mluya wa Kakamega. Huyu ni wa matunda.
That one is a Luhya from Kakamega.
Sasa wewe ulikuwa kanisa kwa ajili ya kujua neno la Mungu ama kujua kabila ya mtu?
We were in church in order to know the word of God or to know people's tribe.
Hapana, hapo na watoto wangapi? Watatu. Ule wa kwanza si wa ule mume ako naye.
He has 3 children. The first one is not for that husband.
Huyo anapangia ama amejenga?
Is he renting or is owning a house?
Huyu ajenge. Huyu ajenge. Injapo ni huyu ajenge, mimi ningekuwa nimejenga.
This one cannot own a house.
Ndio hiyo kazi wako.
That is the work. They are in the church.
Oh, mwenzangu, ninataka kutoa chekumi.
My fellow, I want to give out 10%.
Wanatoaka je chekumi?
How do they give out 10%?
Nimepata 20,000.
I found 20,000.
Utoe chekumi ya nini?
Why are you giving 10%?
Mimi nilitoa kwa hiyo madhabahu.
I used to give in that altar.
Sijawahi kuona kitu.
I've never experienced anything.
Nani alikuambia ukitoa cha kumi utabarikiwa?
Who will tell you that when you give 10%, you are blessed?
Chekumi unalipwa.
10% you have to pay.
Ulitoa kwa serikali, alikubariki?
Did you give to the government? Did they bless you?
Unalipa
You are paying the command
ili ukinge kile unacho.
for you to protect what you have.
Shetani asipate nafasi ya kuingia.
The devil never to get a chance to destroy.
Hapana, unatoa 2,000.
You are giving out 2,000.
Mimi nilitoa.
I used to give.
Na ukiongea kabisa, manipulated.
And when you speak, you are manipulated.
Ndio ule unasikia kwamba mwenzako, chukua hiyo vitu.
That why you hear, my fellow, give this, receive this.
Ukiweka tu utaona wakastoma wanakuja.
When you place, you'll see customers coming to your business.
Kabisa, unaacha wokovu kwa sababu ile roho imeshamvua.
You forsake salvation because that spirit has weared you.
Anaweza kuwa mume wako, anaweza kuwa mke wako, anaweza kuwa kaka, anaweza kuwa dada, anaweza kuwa rafiki.
He can be your husband. He can be your wife. He can be your brother. He can be your sister. He can be your best friend.
Shika wokovu, shika neno la Mungu, tumia neno la Mungu, shika maono yako, beba maono yako.
Take hold of salvation. Take hold of God's word. Apply God's word. Take hold of your vision. Carry your vision.
Kuna siku maono itakubeba.
There is a day vision will carry also. Amen.
Kuna siku maono yako itakubeba.
There is a day your vision will carry.
Acha waoleke vile wanavyotaka.
Let them be married the way they want to be married.
Beba maono.
Carry your vision.
Na wewe unaotaka ndoa, hapana, mimi nataka tu tufanye harusi, twende kwa serikali.
And you the one who wants marriage. You say, no, I want to wed, to go to the government. You will wait.
Utaongoja sana. Nani alikuambia kwamba usipofanya harusi ni dhambi?
Who told you that when you don't wed is a sin?
Ni dhambi.
It's a sin.
Nani alikuambia hivyo?
Who told you like that?
Kwenda kwa serikali ndio ndoa inakubalika.
To go to the government is the marriage is accepted.
Nani alikuambia hivyo?
Who told you?
Wangapi wamefanya hiyo harusi na imevunjika?
How many have wedded and they are divorced? They are divorced now.
Ndoa ni upendo.
Marriage is love.
Ndoa ni muunganisho wa Mungu.
Marriage is a connection of God's connection.
Anaweza kuwa maskini hana chochote.
He can be poor, he doesn't have anything.
Mkubali hiyo hali.
Accept him that condition.
Tumie tendo la ndoa, tabia ya kutunza ndoa.
Apply the act of love. A behavior of looking out of marriage.
Mume wako atakupenda, mke wako atakutii.
Your husband will love you. Your wife will submit to you.
Lakini tuna wanawake ambayo wamevua shetani kabisa, amekaa ajue mipaka, ana manipulate.
But you have women who wear the devil is sitting in them. He doesn't know the boundaries. He's manipulated. She's manipulated.
Hata unaweza kuwa hapa katikati yetu uko manipulated.
You can be in our midst. You are manipulated.
Acha nikuambie siri kubwa.
Let me tell you the bigger secret.
Weka maji kwa midomo.
Put water in your tongue. And carry your vision.
Beba maono yako. Beba maono yako.
Carry your vision.
Weka maji kwa mdomo.
Put water in your tongue.
Yule chombo wanacho manipulate anatafuta umwange siri ili apashwe habari.
The vessel that they are manipulating, he wants you to pour out the secret so as to pass the information to them.
Namba ya tatu, dominated.
Point number 3, to dominate over you.
Wanakutawala.
Wanakutawala.
Unajua wakisha kutawala kunaisha.
When they dominate over you, that's the end.
We utapinga hata Pastor Dudu.
You oppose even your pastor.
Wakisha kutawala utapinga wazazi wako.
When they nominate over you, you will oppose even your parents.
Na Biblia inasema kwamba anaopiga wazazi wake
And the Bible says, whoever opposes their parents will be cursed.
atalaniwa, nuru yake itazima gizani.
His lamp will be put off in the darkness.
Ni kumaanisha kala kanuru huku nao, kala kaupenyo huku nao, wakati vita vinakuja itazima.
It means that light which you are having, the light that you have, when battle comes, will quench away.
Keba ange sana na wazazi.
Be careful with your parents.
Ukisha tauliwa wanatafuta mlango kani uingie.
When they dominate, they will look for a door which they can enter.
Oh mpendwa, nikikuombea kumadhabahu haya, si vema nikuwe na uchungu.
Brethren, when I pray for you in this altar, it's not good for me, it's not good for me to experience bitterness.
Si vema nikuwe na uchungu.
Not good for me to experience bitterness.
Mzazi aliyokuzaa si vema atembee na uchungu.
A parent who gave birth to you, not good to walk in bitterness because of you.
Enda tengeneza na mzazi wako.
Go and amend with your parents.
Enda tengeneza na mzazi wako.
Go and amend with your parents.
Hata mimi ukiona kwamba kuna mali uliongea vibaya, kuja funguliwe bure giza.
Even I, if you see there's a place that you spoke in, come we speak for you to be delivered, or else darkness.
Kama mzazi wako kuna mali uliruka mipaka, enda tengeneza, usitawaliwe.
If your parent, there is a place you cross boundaries, go and amend. Never to be dominated.
Mnakataa. Mnakataa.
Amen.
Acha nimuulize mtu.
Let me ask somebody.
Nimuulize. Nimuulize.
Can I ask?
Si ninawauliza kanisa.
Acha nimuulize mtu.
Let me ask somebody.
Acha nimuulize Daudi.
Let me ask David.
Acha nimuulize Daudi.
Let me ask him.
Niliwaambia kwamba Daudi ninapomuuliza jinsi gani ulifaulu kuwa mfalme na wewe si msomi, mfalme au kufanya kampeni kuwa mfalme au kuchaguliwa na watu.
I told you, David, when I asked him, in which way you succeeded to be a murder king and you are not learned to be a king. You never made a campaign to be a king. You are never chosen by people.
Daudi ananiambia kwamba viwango vyote vya kubarikiwa, ya kuinuliwa ni kwa yule anoshika mwito wake.
He tells me every level of blessing to be lifted is to the one who takes hold of his calling.
Kwa hilo anoshika mwito wake.
To the one who takes hold of his calling.
Uliza jirani wako, mwito wako ni upi?
Ask your neighbor, what is your calling?
Daudi kwa ajili aikaa kwa kiketi ya enzi akapigana vita vya siri.
David, in order to dwell in the seat, he battled in secret.
Aha. Wote unayoona watawala kuna mali walianzia sirini.
All that you see were dominating, there is a place they started in secret.
Ukitaka kufaulu kuna mali utaanzia sirini.
If you want to succeed, there is a place you start in secret.
Watu wengi hawalipa gharama ya sirini, hawakombana sirini, wanajimunika.
Many people, they don't pay the price in secret. They don't quarrel in secret. They expose themselves.
Haujakuwa na kitu, acha kujitafutia mvita.
You have nothing? Don't look for battle.
Daudi alipopigana na ndubu na simba alikuwa peke yake.
When David was battling with the lion and deer, in other words, he had his hands.
Kwa njia ingine alikuwa na mikono yake. Hakutumia kisu, akitumia mpanga, hakutumia chochote.
He never used a sword. He never used any weapon or an axe. He never used anything.
Alalalala. Daudi ananijibu akaniambia, Pastor Dudu, ukitaka kutembea na Mungu anza na zero.
He answers me and said, Pastor Dudu, if you want to walk with the Lord, start from nowhere.
Anza zero.
Start from nowhere.
Anza nothing.
Start from nowhere.
Usitegemee nguvu ya watu, usitegemee mwanadamu, jitegemee na mikono yako.
Don't depend upon people's power. Don't depend upon man. Depend upon your hands. Oh, yes.
Daudi akaangusha dubu, Daudi akaangusha simba, lakini wakwao bado wanamuongelea, hawako viwango vyake.
He wrestled with the lion. But they are family. They speak ill about him. He's not of the same level.
Inatakiwa Daudi asikie Goliath vile alivyotusi wana Israeli.
They are supposed David to hear from God. The way he abused the children of
Daudi moja ninayotabiria siku ya leo ni wewe, ni wewe, ni wewe.
one
Hiyo madharau, hiyo matusi waliowatusi sana kwa familia yenu, leo Mungu anaenda kukuinua kwa jina la Yesu. Leo Mungu anaenda kukushika kwa jina la Yesu. Leo Mungu anaenda kukubariki kwa jina la Yesu. Daudi akaona, akasikia. Usipoona na kusikia ni ngumu sana upambane. Goliata si simba, Goliata si ndubu. Goliata alipokuja mbele ya Daudi alikuwa na mpanga, lakini Goliata mpanga wake ndio ulimkata kichwa. Na Daudi alikuwa na nini? Na mawe. Kuwa na ufunuo. Amen. Kuna maombi ambayo kwa ajili ya kuangusha mtu katika familia inatakiwa maono. Si vile ulivyoangusha simba ndivyo utaangusha Goliata. Goliata ni viwango vingine, simba ni viwango vingine. Simba ni sirini, lakini Goliata watu wanatazama, watu wanatazama, watu wanatazama, watu wanatazama.
lion is in secret, but Goliath, people are looking. People are looking. People are looking. People are looking.
Acha nikuambie, acha nikutabirie, watu wanaona kanisa hii, watu wanaona kanisa hii.
Let me tell you. Let me prophesy for you. People are seeing in this church. People are seeing in this church.
Ni wewe utakuwa baraka, ni wewe utakuwa baraka, ni wewe utakuwa baraka ya kuangusha Goliata wa umaskini kwa kanisa hii.
You will be a blessing. You will be a blessing. You will be a blessing. Make Goliath to fall. Poverty in this church.
Shout fire!
Fire. Fire.
Amen.
Amen.
Kwa familia yenu utaangusha Goliata.
In the family, you make Goliath to fall.
Kwa hiyo Goliata aweze kumwangusha na tabia ya watu,
Now Goliath, you cannot make him to follow in people's character.
aweze kumwangusha na tabia ya watu.
You cannot make him to fall in people's character.
Mungu alikwambia nini?
What did God tell you to do?
Mungu alikuambia nini alipokuita?
What did God instruct you to do when he called you?
Kwa nini umevaa mavazi si yako?
Where are you wearing the clothes that not yours?
Kwa nini umevaa mavazi ambayo si yako?
Where are you wearing the clothes that not yours?
Ulipokuja hapa
When you came here,
haukujua kwamba utapata pasta kama Dudu.
you never knew that you receive a pastor like him.
Haukujua kwamba utapata mke wa pasta kama huyo hako naye.
You never knew that you found pastoress this one.
Haukujua kwamba utapata mama kanisa kama huyo.
You never knew that you'll found a mother like this.
Haukujua utapata wazee kama hawa.
You never knew that you'll found elders like this one.
Haukujua utapata wadada kama hawa.
You never knew you'll found sisters like us.
Haukujua utapata waimbaji kama hawa.
You'll found worshippers like us.
Kwa nini umeacha mwito wako?
Why forsaken your call?
Kwa nini umeacha mwito wako?
Why forsaken your call?
Aya. Hii inanigusa. Hii inanigusa.
This one is so touching.
Daudi
David
Alimwamini Yesu.
Believed in Jesus.
Ukiamini Yesu wewe ni mshindi.
If you believe Jesus will be a winner.
Haijalishi wingi wa vita, haijalishi wingi wa vita.
Doesn't matter. Doesn't matter how battle is.
Acha nikuambie kitu kingine, usipodharauliwa hautavua utukufu.
Let me tell you, when you are not despised, you never wear the glory. If you are not despised, you never wear the glory.
Usipodharauliwa hautavua utukufu. Heri ubaki utupu, watu wa kudharau, ili Mungu akuvike mavazi ya heshima.
It's better you remain naked. People to despise you. For God to make you to wear the glory.
Heri ubaki utupu, watu waongelee madharau, watu waongelee utupu wako, Mungu akuvike mavazi ya heshima.
It's better you remain naked. People to speak and people talk about your nakedness. God to cover you with honor. Amen.
Watu wengi hawapende kudharauliwa.
Many people don't like to be despised.
Dharauliwa na wache Mungu, wachao watakimbia kwa jina la Yesu.
Despisement. Despisement and forsake the Lord. Wizards will run in the name of
Amen.
Mwaka huu nitaita moto wa Bwana
Jesus. This year, I'll call the fire of the Lord.
Amen.
utawalamba kwa jina la Yesu.
Will swallow them in the name of Jesus.
Amen.
Akaangusha Goliata.
He made Goliath to fall.
Vita havijaisha.
Battle has not ended.
Vita vya Goliata na vita vya simba ni tofauti.
Battle with Goliath and battle with the lion is different.
Saul akainuka.
Saul raised against.
Kuna watu wengine ambapo unapoinuka wanaanza kukuhesabu.
There are people when you raise, they start counting upon you.
Manake anataka anifikie.
He wants to reach to me.
O, anataka nipite mimi.
He wants to pass over me.
Anataka aonekane.
He wants to be seen like me.
Toa moyo mbaya huyo.
Don't have an evil heart.
Moyo wa chula.
Amen.
Toa ile moyo wa fitina.
The heart of a fraud. The heart of slandering.
Amen.
Saul, kuna wasaul wako hawataka wengine wainuke, hawataka wengine wabarikiwe, hawataka wengine waongelewe.
Saul, there are Sauls here. They don't want others to raise. They don't want others to be blessed. They don't want to praise others.
Saul akafuata Daudi.
Saul followed David.
Daudi akaonesha nguvu zake kwa kukata ufalme,
David showed his power, cutting the robe, cutting king's robe through the hem of his
kwa kukata ufalme wa Saul kwa pindo la vazi lake.
Amen.
garment.
Alipokata, Daudi akachukua ushindi, kwa
When he cut, David took it.
Amen.
David took the victory, because victory, when God makes
sababu ushindi wakati Mungu anakuvika
Amen.
you to wear the
utukufu.
Amen.
glory. Amen.
Wanaokupiga vita watakusogelea,
Who are battling with you, they'll come near
Amen.
lakini hawatakuona.
you, but never see
Amen.
Wewe utawaona,
you. You'll see
Amen.
wewe utawagusa,
them. You'll touch on them.
Amen.
You'll step upon
utawakanyaga kanyaga,
Amen.
them. You'll
utawatukunya tukunya,
Amen.
step upon them.
utawapepepepeta.
Step
Amen.
Shout fire!
upon them. Shout fire.
Fire.
Saul akakufa.
Saul died.
Inua mkono juu.
Raise up your hand.
Yeyote anokufuata, anokuongelea kwa kuinuliwa kwako, wapatane na
Anyone is following you, who is speaking ill about you in your promotion,
Amen.
wadui,
the enemy,
Amen.
wapatane na
meet,
Amen.
wadui,
enemies,
Amen.
wapatane na
meet,
Amen. Kwa
wadui,
enemies,
jina la Yesu.
wamaliza, wamaliza, wamaliza kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
fight in the name of Jesus.
Amen.
Damu yao haitakuwa kwa kichwa chako.
Their blood will never be upon your head.
Amen.
Sasa Saul ako tofauti na damu yako.
Now Saul is different with your blood.
Amen.
Hey, Saul anaanza Daudi anaanza kutawala.
So David was dominating.
Vita ya maono ni tofauti na vita ya kile unacho na ya
Battle or vision is different with the battle of what you have
Amen.
kutawala.
for him to
Amen.
Daudi akaanza kutawala.
dominate over you. David started dominating over Absalom, his son, raised against David.
Absalom mtoto wake akainuka. Aha, kuna watoto ambao wanataka wachukue vitu vya wababa zao, lakini vitu vya wazazi hawezi kuchukua wakati mzazi ako hai.
Their sons who they want to take their property of their parents. But the property of their parents, you cannot take it. The moment your father is still living,
Amen.
Nothing.
you can't.
Lipa gharama, kaa chini, nyonya nyonya, kemewa, piga mangumi, fukuzwa.
Pay the price. You need to be rebuked, be hit, be chased away.
Siku hizi tuko na system sisi wachungaji, unalala vile ulilala pale, kofi.
Today, we have got a system with pastors. You sleep the way you slept.
Siku hizi hakuna mchezo.
We don't joke.
Unakuja kanisa unalala, tunachapa.
You come to church slandering, you are beaten up.
Enda enda na usingizi wako huko kwako. Amen.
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 Inua mkono juu.
Raise up your hand.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Say in the name of Jesus.
Sema kwa jina la Yesu.
Say in the name of
Kwa jina la Yesu.
Roho yote
Roho yote
every spirit
ya vipingamizo
ya vipingamizi
opposition, I reject.
ninakataa, ninakataa,
ninakataa, ninakataa,
I reject. I reject.
ninakataa kwa jina la
ninakataa
In the name
Yesu.
kwa jina la Yesu.
of Jesus. Amen.
Absalom akainuka.
Absalom raised against his father.
Hey, Kuna watu wengine ambaye ni washauri wetu.
There are people who are advisors.
Anapokuja kwako, anaonekana anakupenda, lakini anapoenda kambi anapeleka gisikani ya kukupata.
When he comes to you, he sees when he goes to their camp, he carries the information in each way to get to you.
Si watu wote wa kuambia maisha yao.
Not all people to tell your secret.
Katika maisha yetu 100% kuna 50 wako kwa ajili ya kutupinga, kuna 50 wako kwa ajili ya kutuprotect.
Through our lives, 100%, they are 50, they are in order to oppose us. The other 50, in order to protect us.
Amen.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Absalom akaanza kutawala.
Absalom, he started dominating.
Absalom akaanza kutawala.
Absalom, he started dominating.
Alipotawala, alipotawala, akatawala kabisa, akafanya sherehe.
When he dominated, he dominated. He made a feast.
Daudi akachukua maskari wakakimbia.
David took the soldiers. They ran away.
Oh, mfalme amekimbia mtoto.
Oh, king has run away from his son.
Mtoto anataka kuua baba yake.
The son wants to kill the father.
Si rahisi eh?
Not an easy issue.
Usiseme Daudi kama mwanaume wa mchezo.
Don't say David as a man of joke.
Angalia vita amepitia,
Look upon the battle he has been undergoing.
na wewe unaweza kuwa mmoja wao.
You can be one of them.
Umepitia vita.
You have been facing battle.
Chochote unachofanya vita, chochote unachofanya vita, chochote unachofanya vita.
Whatever you do is battle. Whatever you attempt to do is battle. Whatever you do is battle.
Uko kwa ndoa vita, uko kwa kazi vita, business vita, ukija kanisa vita.
You are in marriage is battle. You are working in battle. Where you are in battle. When you come in church, battle.
Mimi Pastor Dudu ninakutabiria, una baraka kubwa,
Pastor Dudu, I prophesy to you. You have got a great
Amen.
una baraka kubwa.
blessing. You have a great blessing.
Amen.
Usiponde muda wako kuangalia wanaokupiga vita.
Don't waste your time to look upon your battling with you.
Songa mbele,
Move forward.
Amen.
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 songa mbele.
Move forward.
Amen.
Wanaokuinukia, wanaokuinukia
You are raised against you. Raise against you.
Amen.
wataanguka peke yao.
They fall by themselves.
Amen.
Amen.
Kifo cha simba ni tofauti na kifo cha Goliath.
Death. Oh, the death of a lion different from the death of Goliath.
Kifo cha Saul ni tofauti na kifo cha Absalom.
The death of Saul is different from the death of Absalom.
Hivi vita vyote ni kwa sababu ya Daudi.
All this a battle is because of David.
Daudi ako mahali hapa.
Is David here?
Yes.
Kama Daudi ako hapa,
If David is here,
Yes.
kama huku Daudi hapa, leta sadaka mzuri.
if you are David here, bring a good offering.
Yeah. Sasa ulikuwa unaitika bure.
You're saying yes.
Hauna imani? Hakuna mtu na imani. Wewe unafikiria ni mchezo. Leta sadaka.
Amen.
Daudi. Yeah. Kunaisha. Wewe unafikiriaje? Kama wewe ni Daudi, leta.
You are David, bring an offering.
Na ulete na imani.
You must bring with faith.
Usilete kwa sababu kama huna imani usilete.
Don't bring. If you don't have faith, don't bring. Amen.
Kuna baki dakika 2.
There are two minutes remaining.
Angalie mtu, angalie haraka. Kuna baki dakika 1.
1 minute remaining.
Nina lazima na Daudi.
I'm in need of David.
Nina lazima na Daudi.
I'm in need of David.
Kuna okay, mupe namba yangu na kunaisha. Hao wawili kunaisha imeishia hapo. Wale wote wameleta, mkuje msimame hapo niwaombee.
Those who have brought their money, please come in front.
Hiyo wote wameleta hawa. Asante. Mkuje tu msimame hapo. Sijawahi kuhubiri hivyo na Mungu azidi kuwabariki. Mtu mwingine asisimame. Hapana. Hapana. Enda. Hiyo imeisha. Msitoe tena. Asante. Endo pe mama akutunzie. Endo pe mama atatoa sadaka, utakuja kutoa. Kunaisha. Au amesimama imeisha. Jina la Bwana lipewe sifa. Sijawahi kuhubiri hivyo. Ni imani.
I've never preached in this manner. Is faith.
Ni imani.
It's an act of faith.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Ijapo huku mmoja wao umepitia mvita.
If you are one of them, you have been facing battle.
Mimi Dudu ninaokuhubiri nimepitia mvita ambayo siwezi kukuambia.
I, the pastor preaching, have been undergoing battle, which I cannot tell you.
Nikikwambia vita vyangu ninaweza kulia, lakini nilinyamaza.
If I tell you my battle, I can cry. But I was quiet.
Niliangalia mbele ya kwamba sitaacha maono.
I looked in front. That I cannot forsake my vision.
Hadi sasa hivi bado nimepitia mvita.
Until now, I'm facing battle.
Sijawahi kutupa, ninasonga mbele.
I've never thrown. I'm moving forward.
Haijalishi wingi wa vita, haijalishi madharau, haijalishi matusi, haijalishi majina, haijalishi vile watu wanaongea, lakini jibu, wote wanaokupiga vita, wote wanaokuinukia wataanguka kifo kibaya.
It doesn't matter how battle is. It doesn't matter despisement. It doesn't matter the abuse. It doesn't matter the name. It doesn't matter what people are saying. But the answer, all who are battling you, all who are wrestling against you, they die a bad death. Amen.
Ninakuhubiri wale wamesimama hapa, ninaongea na roho yangu yote.
I preach to those who are standing here. I'm speaking with all of my heart.
Ijapo kuna watu maisha yenu iko kwa mikono ya watu, wale watu wasipokiri mtapata habari, mtapata habari, mtapata habari.
If there are people, your life in people's lives, these people, when they don't confess, you'll get an information. You'll find information. You'll hear Saul.
Saul, Daudi hakumshika.
Never ran after him.
Saul, Daudi hakumshika.
Never took hold of him.
Absalom, Daudi hakumshika.
Absalom never took hold of him.
Lakini walikufa kifo kwa mikono ya watu wengine, kwa sababu ya watu wa baraka, kwa sababu watu waliotenga na Mungu, kwa sababu watu waliochaguliwa na Mungu.
But they died dead in the hands of other people because of people blessing, because people were separated by God. People were chosen by God.
Leo vile mumesimama kwa madhabahu haya, Mungu aliyoniokota, Mungu aliyonivika mavazi, aliondoa aibu yangu, vile watu waliongea, sikujua itaanzaje, sikujua itamalizikaje, lakini Mungu akazidi kujitukuza, kuachilia nguvu zake, kuachilia mamlaka yake ndani mwangu.
Today, the way you are standing in the altar, God who took me, God who made me to wear glory, took away my shame. What people spoke, I never knew how it will start. I never knew how it would ever end. But God continue to glorify himself, release power, release authority in me.
Na huyu Mungu ninaoita, aliyomaliza wachao, aliyomaliza wachao walioinuka kinyume na maisha yao, kinyume na baraka zao, huyo Mungu wako hai ingie kwa maisha yenu, awapiganie, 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 awapiganie kwa jina la Yesu.
And this God I'm calling, who ended wizards, who ended witch doctors, who raised against my life, against my blessing. This God is living. Enter in your life to fight your battle, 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 to fight your battle. In the mighty name of Jesus.
Jemadari,
Jesus,
wewe ulionipa ushindi.
who gave me victory.
Yona alisema, Yohana alisema, unitazame.
John said, look at me.
Hawa wametazama neno lako.
They have looked at your word.
Hey, nikisoma miandiko yako inasema leo, soma hiyo kitabu tena, soma hiyo kitabu Deuteronomy, kama watu hawakujua vile Mungu alionena na Deuteronomy 28.
When I read your scripture, it says, read the book, Deuteronomy. If people never knew what God spoke, 28, that's the prophecy of today.
Hiyo tu ndio unabii wa leo. Simama tu, simama tu, omba tu. Nina feel, nina feel, nina feel mambo ya Mungu makuu, ufalme wa Mungu walioupokea, waliochukua ni watu wa ujasiri,
Pray. I do feel the things of God, the kingdom of God, who received it, who took it, are people of boldness,
Amen.
watu wanaokuwa na imani.
people who have
Amen.
Imani yenu,
faith. Your faith, you
Amen.
amukusimama hapa kwa sababu mnavyo, amukusimama hapa ili muonekane na watu.
never stood here because you have it. You never stood here to be seen by people.
Mulisikia neno, mulisikia neno, mulitii neno, mulitii neno.
You heard the word, you heard the word, you obeyed the word, you obeyed the word.
Huyu Mungu ninahubiri sijamchanga na chochote.
Of God I'm preaching. I've never compared God to be seen, in your life, to be seen in your life.
Huyu Mungu haonekane, haonekane kwa maisha yenu, haonekane kwa maisha yenu. Wachao wote walioinuka kinyume na maisha yenu, hawapiganie, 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 hawapiganie kwa jina la Yesu.
Every witchcraft that raises against your life, to fight for you, fight for you, to fight for you, to fight for you, to fight for you, to fight for you. In the mighty name of Jesus.
Miandiko inasema nini?
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako
Ni hiyo tu. Unaposikia si sauti ya Dudu.
When you hear the voice of God, not Dudu's voice.
Dudu ana lazima na pesa. Dudu kile ni chombo Mungu anachotumia.
Dudu is a voice, is a vessel God is used to.
Kama kuna mtu na masikio ya roho akitii, kwa sababu sadaka ni kawaida.
If somebody has got the spiritual ears, when he obeys, because offering is something carnally.
Aha. Itakuwa atakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo,
kwa bidii kutunza kuyafanya leo.
si kesho.
Not tomorrow.
Kuna watu wanakuja ibada kawaida.
There are people who are coming to service carnally.
Maagizo ya Mungu ni leo, si kesho.
The instruction of God is today, not tomorrow.
Huyu Mungu, huyu Mungu ninamwamini.
This God whom I,
Endelea, nasemaje?
Ndipo
Ndipo Bwana Mungu wako
that's when God,
atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Ya dunia. Mbili nasema, na baraka hizi zote zitakujulia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
and all this blessing will come upon you and overtake you when you hear my voice to the Lord your God.
Kwa nyinyi ambao mmesikia sauti, nyinyi ambao mjikonekta kwa hiyo neema, nyinyi ambaye mmetambua haya madhabahu siku ya leo, huyo Mungu afungue malango ya mafanikio.
Those who have heard the voice, who have connected yourself in the grace, you have recognized this altar today. This God to open a door of prosperity.
Kile mlichotoa kwa madhabahu haya kikuwe kifunguo.
Whatever you gave in this altar, be the key.
Ingie kuzimu, ingie makaburi, ingie maucha, ingie mauganga, kwa vinywa vya watu, kwa vinywa vya nyama.
Enter in hell. Enter in hell. Enter to sorcerer. People will tongue.
Afungue, afungue,
To deliver you. To deliver you.
Afungue, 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 afungue kwa jina la Yesu.
To deliver you. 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 In the mighty name of Jesus.
Jehova, ineno ivaa mwili, ineno ifanya kazi, ineno iza matunda, ineno iza mambo makuu, ineno itimilike, ineno ionekane, ineno ifanya mambo makuu, ineno imwinue, hiyo neno imheshimishe kwa jina la Yesu Kristo.
Jehovah, this word to become reality. To become reality. This word to bear fruit. This word to bear great. To be accomplished. The word to be seen. The word to do great things. This word to lift him. Make him to be honored. In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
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 Kuna mtoto alikuja hapa kutoa. Ule mtoto yuko wapi? Ule mtoto yuko wapi? Mlete. Roho ya Bwana iko mcontrol. Kwa hiyo kila mijumbe si ya watu wote. Kuja papa, kuja haraka. Kuja tu nikuheshimu. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Asante. Mungu awabariki. Mwende mahali mnapokaa. Ineno isa matunda makubwa. Ineno isa matunda makubwa. Gisikani ineno itatimilika. Tusome Kolosai 3:5-6.
Colossians 3, 5 to 6.
Ninaachilia hapo. Ninaachilia hapo hivi vitu vingine. Okay, hii tutaendelea kesho. Kolosai 3:5-6.
Colossians chapter 3, verse 5 to 6.
Ninamalizia hapo. Tusome tu. Leta haraka, leta haraka. Nimemaliza. Siwezi kumalizia bila ku conclude.
Kitabu cha Wakolosai mlango wa 3 kuanzia mstari ndogo wa 5. Basi vivisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi.
Rudisha tena.
Basi vivisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hapo kuna kitu. Hii mwili yetu inoku hapa duniani, tuivike, tuifiche.
This body which is on earth, to make it, cover it, to hide it.
Kuna watu hawajifiche. Okopen.
There are people who are open, wako wazi.
Manake maroho ikikupata inakupata direct.
When they
Angalia mavazi unayovaa.
look upon the clothes you are wearing, and you are saved,
Na wewe umeokoka. Na wewe umeokoka.
you are saved, and you are somebody's wife.
Na wewe ni mke wa mtu. Angalia vikundi unavyotembea navyo.
Look upon the group that you are working together with.
Wewe umeokoka.
You are saved.
Wewe ni mke wa mtu. Endelea, tumalizie.
Uasherati, uchafu,
Hiyo sasa ndio malango ambayo ukifungua wakati uko kanisa, usipojua kujikinga
These are the doors which, when you open, when you are in church, when you don't know how to shield yourself, cover yourself, you'll open a door.
unafungua mlango. Amen.
Amen.
Usipojua kuvua heshima
If you don't know how to wear in a honored manner, you'll open a door.
unafungua mlango. Angalia, kama ulikuwa ng'ambo ya huko, unajua vile ulikuwa unavua, unajua klasi ya watu ulikuwa kutembea nao.
Now look, if you're in that other side, you know the way you used to wear, you know the class of people you are working with.
Sasa umekuwa ng'ambo hii, kwa nini bado una mavazi yale?
Now you're in the other side. Why are you still having the same clothes?
Kwa nini bado una lugha hiyo?
Why are you still having the same language?
Kwa nini bado unatembea na hao watu?
Why are you still working with the same people?
Hawa watu ndio mlango inokuwa wazi.
These people are the door that is open.
Mlango ya kwanza ni nini?
First door,
uasherati.
Usharati, uchafu.
fornication, uncleanness.
Oh, amen.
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 Acha ngoja kwanza, ninamalizia hapo, kesho ndio nitakuja kuongelea. Siwezi kumaliza huu mjumbe. Uchafu, usharati, usharati direct, uko open, hauna mavazi.
Uncleanness, fornication. Fornication. You are open. You don't have clothes.
Ulimwengu wa roho wanakuona unajumunika.
In a spiritual world, they'll see you. You're exposing yourself.
Wengi waliharibu kile walichokuwa nacho walipofuatwa na washarati.
Many destroyed what they used to have when they were followed with fornication.
Mpendwa, unapokuwa na pesa, business yako inaendelea, si kumaanisha watu wakufuate wewe ni mzuri kuliko.
Brethren, when you have money, your business continuing well. It doesn't mean people to follow you. You are so good.
Dada, unapokuwa na mwili mzuri, si kumaanisha kwamba wanaume wote wakutumie.
Sister, when you have a good body, it doesn't mean that all men to use you.
Usharati ni mlango kubwa ambayo utafungua hadi kizazi chako.
Fornication is the main door which will open even your generation.
Kuna wingi leo wanalipa gharama ya usharati ya wazazi wao.
There are many today, they are paying the fornication of their parents.
Ni mlango kubwa ya laana ya roho ya madhabahu, usharati.
Is the main door of curses, of spirit, of the altar center. Fornication.
Kuna wingi wana magonjwa leo aishi kwa usharati.
There are men who are sick today, never ends because of fornication.
Ulikuwa champion.
Used to be the champion.
Ya pili, uchafu.
Uncleanness.
Hapa watu wanameremeta, wamejipodoa, enda chini ya vitanda vyao, vumbi na kuingia na uchafu
People are smart today. Go behind their bed. It's dusty everywhere.
And uncleanness is the main door of the spirits.
ni mlango kubwa ya mapepo. Niliwaambia choo, choo, choo.
I told you about toilet. Toilet.
Amen.
Amen.
Mkristo inatakiwa kuwa msafi.
A Christian, you are supposed to be smart and clean.
Usafi usikuwe nje, kwa moyo.
Cleanness never to be outside. It starts from your heart.
Wachafu, uchafu, uchafu,
Uncleanness, uncleanness, uncleanness,
uchafu.
uncleanness.
Kwa njia nyingine, unapoingia chooni unajiachilia, unatoa vitu vya ndani, na vitu vya ndani ndivyo shetani anatumia.
In other words, when you enter in the toilet, you release yourself. You remove the things from inner self, things from outside, inside. That is what the devil uses.
Na choo ni nyumba kubwa ya watu wa roho.
And the toilet is the only main house of people in spirit.
Ukiingia choo kuna connection.
When you enter the toilet, there is a connection.
Kwa njia nyingine ninakuambia, unapokuwa chooni ukiongea mambo ya pesa usiongelee chooni.
In other words, I tell you, when you're in toilet, when you speak the issue of money, don't speak in toilet.
Haujajua, nilijaribu hiyo maisha.
Don't you know? I tried that life.
Kama wao hujajua ubaya wa harufu, kwa sababu choo ukifanya uchafu harufu inabaki, si ni kweli?
If you don't know, because the toilet, when you are there, the toilet is smelling.
Direct inavuta connection.
It attracts the connection.
Unaweza kutoka kwa choo unasikia amu,
You can get out of the toilet, you feel another taste.
mwili wako unaomba kula, ulishana vitu huko navyo.
Your body requests to eat again.
Ukisikia hiyo kitu kama huko kwa choo, ujue kwamba hiyo choo ina spirit.
If you feel like so, if you're in the toilet, know that the toilet has spirits in it.
Uchafu.
Uncleanness,
Hivi nitaviongelea kesho. Endelea, malizia, endelea, kwa sababu nikiingia hapo itanipa mambo mingi.
Tamaa mbaya,
Tamaa mbaya, watu wa tamaa, mnasikia malango, usharati, uchafu, tamaa mbaya.
fornication, uncleanness, passion.
Kiwango chako ni kidogo, we unataka mambo makubwa.
You want great things which you cannot afford.
Tamaa mbaya, unataka uonekane.
Passion. You want to be seen.
Aonekane kwa vitu vinavyoonekana, wanaonekana kwa vitu unavyofanya.
We are not seen to the things which they are seen to things which you do.
Unaweza kuvaa mbaya, lakini una vitu.
You can wear, but you have things.
Ukiona wanaotaka kumeremeta hawana kitu.
If you want those who want to be seen, they have nothing.
mawazo mabaya
Mawazo mabaya, mwenzako anapoinuliwa we unakwazika.
Evil desire. When others lifted, you are discouraged.
Ni mlango kuu ili urogwe.
It's the main door for you to be bewitched.
Wakati wenzako wanabarikiwa, we unasikia vibaya.
When others are blessed, you are not happy.
Direct unafungua mlango wa shetani aweze kufaulu.
You open a door of the devil. You cannot succeed.
Watabeba baraka zako, wanawapea.
They'll carry your blessing and put and give to others.
Endelea.
na kutamani ndiyo ibada ya sanamu.
Unasikia? Mnahesabika miongoni mwa wanaoabudu sanamu.
You are counted among those who worship idol.
Na hiyo kitu inamchukiza Mungu sana.
It is a blasphemy to the Lord.
Sita,
Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu.
kuna kuja nini?
It comes the wrath of God.
Nimemalizia hapo. Simama kwa miguu yako.
Stand upon your feet, please.
Simama kwa miguu yako.
Stand upon your feet.
Inua mkono wako juu.
Raise up your hand.
Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru siku ya leo.
Say, Lord Jesus, I thank you today.
Malango yote.
Every door.
Malango yote.
Simama kwa miguu, ninakusihi, ninakusihi.
Stand upon your feet, I beseech you.
Utifu.
Obedience.
Wengine wanabeba miguu wameweka kwa ingine. Tunasema simama. Hata kama wewe ni mgonjwa simama tu.
Even if you are sick, please stand.
Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru.
Say, Lord Jesus, I thank you.
Leo niko kwako, nimejitambua.
Today, I'm in you. I've recognized me.
Kuna malango niliyofungua, kuna malango niliyofungua.
There is door that were open. There are doors open.
Sikujua, sikujua.
I never knew. I never knew.
Leo uliponita, kuna vitu ulivyonikataza, kuna vitu ulivyonielezea nitumike.
Today, when you called me, there are things you warned me. There are things you told me to do it.
Sikutii, sikufanya, lakini leo ninakupokea, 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 ninakupokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
I never obeyed. I never did it. But today, I receive you. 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Malango yote niliyofungua leo ninapokea Yesu, ninapokea Yesu.
Every door that was open today, I receive Jesus. I receive Jesus the door.
Yesu ni mlango, Yesu ni mlango inayoleta uhai, inayoleta uzima, inayoleta wokovu.
Jesus the door brings life. That brings life. That brings salvation.
Leo Yesu analeta mafanikio, analeta baraka, analeta amani, Leta ushindi leo.
Today, Jesus is bringing prosperity. Is bringing blessing. Is bringing peace. Bring victory. Today, I'm blessed.
Ninabarikiwa, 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 ninabarikiwa kwa jina la Yesu.
I'm blessed. I'm blessed. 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 I'm blessed. The mighty name of Jesus.
Pigia Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Pigia Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Haya mafunzo itaendelesha wiki hii na nitaombea watu Jumapili.
There is a continuation of this teaching, and I'll pray for people coming Sunday, even through the week.
Hata kwa wiki, wale walikuwa Wednesday, wale walikuwa Monday, usifikiri ibada iko kama hivyo.
Those who are Wednesday, those who are on Monday, don't think service is usual.
Wale walikuwa Monday, neema ya Mungu iko.
Those who are on Monday, the grace of God is here.
Wednesday, Friday.
On Wednesday and Friday, come.
Kuja, tunazidi kuendelea mafunzo.
We continue the teaching.
Ninaongelea zaidi kuhusu malango.
I'm speaking mostly concerning the doors.
Wengi tulifungua kwa sababu watu walifuata kile unacho.
Many open the doors because people followed what you have.
Unajua kile unacho hawezi kujua dhamana, lakini utajua dhamana yake wakati kinaisha, wakati wanaiba.
You know what you have. You cannot know the value. But you'll come to know the value the moment you lose it. The moment it's stolen from you.
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap to the Lord.
Shika sadaka yako.
Take your offering.
Shika sadaka yako.
Take your offering, please.